Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 12 mwezi Novemba mwaka 2022 katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Ihefu dhidi ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu utakuwa ni wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba imetoka kuchukua sare mbele ya Singida Big Stars, kwa hiyo wanahitaji kurejesha furaha ya wanamsimbazi. E bwana, kama unaamini Simba atakwenda kumfunga Ihefu, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? E bwana, kama unaamini Simba atashinda, hebu fanya hivyo na Mungu atakwenda kulisikia dua lako. Kuelekea katika mchezo huu mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo mitano, wamedraw michezo mitatu. Simba Sports Club wamepoteza mchezo mmoja. Simba ndio timu ambayo imefunga mabao mengi, yani magoli 18, huku wao wakiruhusu mabao matano. Simba Sports Club ana alama 18 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba anakwenda kukutana na Ihefu ambayo inaburuza mkia. Ihefu wapo nafasi ya 16, yani wapo mwishoni mwa msimamo wa ligi wakiwa wamecheza mechi 9, wameshinda moja, wamesare mbili, wamepoteza michezo 6. Ihefu kwa upande mwingine amefunga mabao 6 na yeye kufungwa mabao 11, kwa hiyo anadaiwa mabao matano. Ihefu ana alama 5 zinazomfanya kuburuza mkia. Kwa hiyo tofauti ya alama 5 za Ihefu na alama 18 za Simba ni alama 13. Ili Ihefu aweze kumpita Simba anahitajika kushinda michezo mitano mfululizo, huku akiombea Simba ipoteze michezo hiyo mitano. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu tunaona Simba anakwenda kwa sababu tayari alishakutana na Ihefu mnamo msimu wa mwaka 2020 2021 na alikutana kunako ligi kuu ya NBC wakacheza michezo miwili. Simba katika mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa alimfunga Ihefu bao 4-0, wakiwa kule jijini Mbeya Simba wakashinda bao 2-1. Kwa hiyo Ihefu ni underdog mbele ya Simba Sports Club. Na vile vile kocha Juma Mgunda ameweza kusisitiza kwamba kuelekea katika mchezo huu atakwenda kurejesha imani na furaha ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club iliyopotea mara baada ya Simba kuto kufanya vizuri mbele ya Singida Big Stars. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Pep Guardiola Mnene, Juma Mgunda ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Ihefu Soka Club. Kwa upande wa mfumo ambao atakuja nao ni 4-3-3, kwa sababu ukiangalia mfumo huu ni mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Ukiangalia kwa sasa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuna undi amepita kwa sababu wachezaji wengi ni majeruhi. Tukienda kuanzia golini, atakwenda kuanza na golikipa anayefahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula alikosekana katika mchezo wa Singida Big Stars kwa kupumzishwa. Mchezo huu atakwenda kuanza golini. Kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala aka Zimbwe Junior. Namba 4 ni Henock Inonga Baka Varane, huku namba 5 atakwenda kusimama Joash Acheni Onyango, mtu chuma, mtu huyu kweli kweli. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili, namba 6 atakwenda kuanza na Jonas Gerard Mkude, huku namba 8 wake atakwenda kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté aka Putini. Na viungo washambuliaji wa juu basi nambari 11 atakwenda kuanza na mchezaji Pape Sakho, huku nambari 10 akienda kuanza Mzamiru Yasin Selemba na nambari 11 ni Kibu Dennis. Kwa upande wa mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza naye kocha Juma Mgunda Guardiola Mnene atakwenda kuanza na Moses Phiri. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi mbele ya Ihefu. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa kikosi hiki. Je, klabu ya soka ya Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.